Yesu, ukitokezea mahali hapa tukakuone Yesu kwa ukuu wako na nguvu zako. Tazama wajoli na watumishi wako Bwana walioko mahali hapa Bwana, unaona haja ya mioyo yao, unaona ni nini kilichosibu mioyo yao. Kwa jina la Yesu Kristo naliitia jina lako Yesu juu ya huyu mama, kwa jina la Yesu Kristo ninasimama kuvunja na kuangamiza kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu ukaweze kupenya ndani ya mwili wake, ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake wote, kwa jina la Yesu Kristo. Nafunika damu yako kuanzia utosi wa kichwa hata unyayo wa miguu, mwili mzima, kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimama kuvunja na kuharibu kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Naangamiza kila roho, ninavunja kila nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Naangamiza roho zote, napiga kila nguvu, maangamizi yote ya ibilisi, roho zote chafu, roho za maagano ninazivunja, hazina mamlaka, hazina mamlaka. Enyi nguvu zote, enyi upepo chafu, enyi roho chafu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naangamiza roho zote, nguvu za giza, nguvu za kutumwa, nguvu za mashetani, nguvu za giza, kwa jina la Yesu. Achilia, huna mamlaka. Ninaamua kila nguvu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Enyi pepo wachafu, nawaangamiza, nawaangamiza, nawaangamiza kwa upanga, kwa upanga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, ufunguke, ufunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia panga lo, panga lo, kuangamizwa, kuangamizwa kwa upanga, kwa aina lote, kwa jina la Yesu. Roho zote kwa jina la Yesu zikashinde, hazina mamlaka. Naangamiza, naangamiza, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu wa haki. Simama mwenyewe Baba juu ya binti huyu, naomba Yesu ukaweze kumtengeneza kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ukabadilisha historia ya maisha yake, maana tayari amekwisha kuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Tazama mama huyu, namleta mikononi mwako Yesu, unajua haja ya moyo wake ni nini. Nenda Baba ukamtimizie kwa jina la Yesu, ukamfungue, ukamfungue Bwana, akawe huru, akawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu akawe huru. Baba, unajua kilichomo ndani ya moyo wake, kama ni huduma Bwana, naomba Baba ukamwinue, ukamwinue kwa viwango. Wewe Bwana unajua haja ya moyo wake, nenda kamtimizie Bwana, nenda kamtimizie Bwana kwa jina la Yesu. Baba, namwacha mikononi mwako mama huyu, kamfungue, kamfungue mateso yote, mateso yote aliyonayo kwa jina la Yesu, haja ya moyo wake ukamfungue Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akawe huru, akawe huru. Naangamiza, naangamiza, naangamiza kila nguvu, ninang'oa, ninang'oa mapandikizi yote aliyopandikiza, kila pando asilolipanda Baba, ninaling'oa, ninaling'oa, ninaling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia nguvu, naachilia nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapando yote yaliyopandwa ndani yake nayang'oa, nayang'oa, nayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akawe huru, akawe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mizimu yote aliyopandikizwa kwa jina la Yesu, maagano yote walioagana juu yake kwa jina la Yesu, ninavunja kila aina maagano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Afunguliwe, afunguliwe, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Vitovu vyote alivyounganishwa navyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kawe huru. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, simama mwenyewe juu ya mama huyu Nenda kamfungue. Baba, unajua haja ya moyo wake ni nini. Ni wakati wako Yesu wa kumtembelea, wa kumtembelea na kumweka huru kwa jina la Yesu. Awe mzima, akiwa ni mgonjwa akawe mzima, ikiwa ni changamoto ukamfungue, ikiwa ni mizimu ukamfungue kwa jina la Yesu, ikiwa ni mapendo mbalimbali aliyopandikizwa katika maisha yake, katika familia yake, katika ndoa yake, kwa jina la Yesu akawe huru kwa jina la Yesu. Tazama dada huyu, namweka mikononi mwako Yesu, funike damu yako, funike damu yako, funika damu yako, funika damu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naangamiza kila silaha, navunja kila silaha ambazo shetani amezipanda ndani yake kwa jina la Yesu zikashindwe. Naomba Bwana ukamtengeneze, maana tayari amekwisha kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, akawe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ni mkuu Baba, unastahili heshima. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua Mfalme. Pokea sifa na utukufu Ebeneza, kwa ajili ya matendo makuu. Wewe ni Mungu wa pekee na wa haki. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Tazama Bwana, makutano yote na wacha mikononi mwako Yesu. Naomba neema zako ziwafunike kwa damu yako Yesu, wakawe huru, wakatembee chini ya mkono wako Mungu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na wa haki. Baba, ninaomba nguvu yako ikawafunike, Roho Mtakatifu akiwaongoza katika yote, katika jina la Yesu. Baba.
Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen. Sifa na utukufu zake. Haleluya. Nilikuwa nawaza.